Kwa habari, matukio na stori mbalimbali zinazotokea kila pande ya dunia. Sisi kama Stori za Kitaa tutakusogezea kila tukio litakalojiri. Fuatilia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Stori za Kitaa.
Ndugu wananchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Na watu wengine ambao sio Wakristo, habari za saizi. Ndugu zangu, leo ni mara nyingine tena ambayo ninaleta ushauri wangu tena kwa taifa la Tanzania. Ujumbe wangu wa leo ni ushauri wangu kwa wenye dhamana ya uongozi. Nazungumza leo kama mwananchi. Ni mara yangu ya tatu sasa kutoa ushauri kwa taifa kama mwananchi pamoja na kiongozi wa kiroho kwa namna nyingine. Leo naanza kwa kusema Mithali sura ya 29 mstari wa kwanza. Mithali ni kitabu ambacho kinakubalika na watu wote. Mithali kiliandikwa na Mfalme Daudi. Hapana, Mfalme Suleiman, Suleiman bin Daudi, ambaye ni nabii anayekubalika na watu wote, Wakristo pamoja na Waislamu. Suleimani alisema hivi kwenye Mithali 29 mstari wa kwanza: aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Narudia tena, Suleimani mtu mwenye hekima aliyewahi kuishi anasema, aonywae mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mara ya kwanza niliongea kuhusu hoja ya watu kutekwa na kupotea. Kama mnavyojua vizuri, kanisa likafungwa na mambo mengi yakatokea. Hoja ya pili nikazungumza kujaribu kushauri mamlaka kwamba ni muhimu sana kufanya reforms kwenye baadhi ya maeneo kwa ajili ya usalama wa nchi. Hoja yangu ya leo kwa kweli ni ushauri kwa wenye dhamana ya kuongoza ili kwamba twende vizuri. Kwanza, ninaona mbele ugumu wa kuitawala nchi iliyogawanyika kutokana na makovu ya uchaguzi. Ninaona kwa macho yangu, naona mbele ugumu wa kuitawala nchi kwa migawanyiko iliyotokana na makovu ya uchaguzi. Lakini pia ninaona maisha baada ya uchaguzi. Maisha baada ya uchaguzi, baada ya Mama Samia kumaliza uongozi wake madarakani, kama atakuwa amemaliza, maisha yatakuwaje akimaliza au wakati akiwa kiongozi. Lakini pia mzigo ambavyo vyombo vya usalama vitakuwa nao ikiwa tutaingia katika uchaguzi na kuna baadhi ya makundi yako kama yalivyo leo. Vyombo vya usalama vitakuwa na mzigo gani na consequences zake kwenye usalama wa nchi. Na jingine, janga la CCM kupuuzia kelele za wananchi na kuendelea na uchaguzi huku makundi machache yakiwa yanalalamika. Je, makundi haya wataenda kutupigia kura? General, nataka kuzungumza ili kusudi unielewe ushauri wangu kwa wenye dhamana ya kuongoza, na hii ni jambo la muhimu sana. Hebu nikupe mifano kadha wa kadha. Kwa mfano, tunaingia kwenye uchaguzi, tunategemea tupigiwe kura. Kwa mfano, nikupe mfano. Kwa mfano, kanisa tu la Ufufuo na Uzima ambalo mimi naliongoza lina makanisa kama 2006, makanisa ya mikoani, makanisa ya wilayani, makanisa kwenye kata, makanisa kwenye tarafa na kwenye vijiji, ambalo lina maaskofu 33 na lina makanisa 2006 hivi na wilayani kote na nchi nzima. Watu wake sasa hivi hawaabudu kabisa, hawawezi kuabudu kwa sababu kanisa lao litafungwa. Je, makanisa haya 2000 na waumini wao na wachungaji wao na maaskofu wao, sisi CCM watatupigia kura wakati wa uchaguzi? Mtu yoyote mwenye akili timamu anayeingia kwenye uchaguzi, you have to ask yourselves kwamba hivi hawa na maaskofu wao na wachungaji wao, watu zaidi ya 2006 wachungaji viongozi, ambao ukumbuke kuwa mchungaji sio wito tu, ni maisha kabisa.
Nakuta mchungaji huyu ana familia na mke wake na watoto. Ana familia na mke wake na watoto. Ukiunganisha familia tu za wachungaji 2006, ukizidisha mara watu wanne, unakuta watu wengi kabisa kama 10,000 na 8,000 au 9,000 hivi. Na watu wanaoishi pamoja nao na ndugu zao walio mikoani. Hawa wachungaji wanakula nini? Kwa sababu ndio maisha yao haya. Familia zao zinakula nini? Ndio maisha yao haya. Hawa maaskofu wanaishije? Kwa sababu wamesoma shule, wamemaliza chuo na wameamua kuacha mambo yote kumtumikia Mungu, na Mungu anawalisha kupitia makundi wanayochunga. Wanakulaje? Wanafanya nini? Hawa watu watakupenda kiasi cha kupigia kula? Nataka tujiulize sisi, kwa sababu mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nina concern sana kama Chama cha Mapinduzi kinaingia kwenye uchaguzi na hali hii. Je, hawa wachungaji na familia zao na makundi yao, watu zaidi ya milioni 3 na ushehe, watakupigia kula na rafiki zao? Hilo ujiulize sana. Jambo lingine ambalo naomba ujiulize sana, Chama cha Mapinduzi tujiulize sana, ndugu wa waliotekwa na watu wasiopenda utekaji na waathirika wa utekaji kwa ujumla Tanzania yote, je, watatupigia kura sisi CCM? Hayo ni maswali tu. Nataka kila mtu mwenye akili timamu, wenye mamlaka za kuongoza chama changu cha Mapinduzi ambacho mimi ningependa kishinde, tujiulize hayo. Lakini jambo lingine ambalo tuliulize, lile jaribio la kuuawa kwa katibu wa TEC aliyeshambuliwa, watu wanajaribu kumuua, ameshambuliwa. Mashambulio hayo hakuna watu waliofikishwa mahakamani mpaka sasa hivi. Kitendo hicho cha kinyama ambacho alifanyiwa kiongozi wa kanisa Katoliki, katibu mkuu wa TEC Father Kitima. Na najaribu kuwaza, nitakueleza baada yake nini maana ya kanisa Katoliki. Najaribu kuwaza mababa askofu wote wa kanisa Katoliki ambao katibu wa baraza lao alishambuliwa kwa jaribio la kutaka kuuawa, watatupa kula hawa? Je, makundi yao yaliyo nyuma yao yatatupa kula haya? Waumini wao watatupa kula hawa? Watakwenda kutupigia kula? Naomba kila mtu afikirie sana, tafakari sana. Lakini pia ni vizuri kuelezea jambo moja ambalo hulijui. Kanisa Katoliki ni nini? Kanisa Katoliki ndiyo baba mlezi au mama mlezi wa imani zote za Kikristo. Si moja kwa moja, lakini by implication Waluteri wametoka Katoliki, Anglikana wametoka Katoliki, na hao wengine wote asili yao ni Katoliki. Wewe angalia, si unafahamu vizuri kwamba Martin Luther alikuwa padri wa kanisa Katoliki, akatoka ndani ya Katoliki ndiye akaanza Uruteri. Padri wa kanisa Katoliki ndio kaanza Uruteri. Kwa hiyo Waruteri kwa namna fulani by nature ni Wakatoliki. Kama ukisoma historia kwamba kule Asia karibu watu wote ni Wachina. Ukimwangalia Mjapani ni Mchina, ukimwangalia Mmongo ni Mchina, ukiangalia asili yao ni Wachina. Lakini Mfalme Henry wa sita alikuwa askofu wa kanisa Katoliki, akatoka kule akaenda Uingereza akaanza kanisa la Anglikana. Kwa hiyo Waanglikana kwa asili ni Ukatoliki. Ukileta na makanisa mengine haya asili yake ni Katoliki. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba Katoliki ni baba mlezi wa imani za Kikristo, si moja kwa moja. Na sisi Wakristo wote ni familia moja. Labda kwa sababu watu wengine ni Waislamu hawajui interpretation, tafasiri yake. Ukristo maana yake ni kuamini kwamba Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu na Bikira Maria. Alitungwa mimba. Yesu akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na kutoka kule atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa. Imani hii yote ni ya Wakristo wote, awe Mkatoliki, awe Lutheran, awe Anglican, awe Mpentekoste. Kwa hiyo familia ya Wakristo inaletwa pamoja na imani hii, na ndio msingi hasa wa imani ya Wakristo. Kwa hiyo unapomgusa kiongozi wa kanisa Katoliki kwa maana ya katibu wa baraza la maaskofu, umewagusa Wakristo wote. Kuna watu vilaza, wako watu vilaza watakufariji kwamba bwana, hamna shida, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na yeye na wewe, wanakudanganya. Lakini mimi nakushauri kuripea. Kama tunataka kushinda uchaguzi, you have to do damage control, ulipee. Lakini nikupe mfano mzuri tu ambao pengine unaweza usielewe.
Maaskofu wa Kanisa Katoliki kupitia baraza lao la TEC wamekuwa wakitoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano waraka wa bandari na nyaraka zingine ambazo nyingi hazikufanyiwa kazi. Je, hawa wanaotoa nyaraka mbalimbali za kushauri serikali, mababa askofu wa Shamu, hazifanyii kazi, wao na waumini wao watatupigia kula? Tutazipata kula zao? Nataka kila mtu ajiulize. Lakini pia kushambuliwa kule kwa katibu wa baraza la maaskofu ni kushambuliwa kwa Kristo wote. Ume control hiyo damage. Ni muhimu sana kujua kwamba tunaingia na unashangaza ni akili ya namna gani ya mtu wa namna gani ambaye unaweza kumshambulia katibu wa baraza la maaskofu ukiwa unategemea kuingia kwenye uchaguzi. Kwa ni muhimu sana. Mimi nakushauri, kuna wengine watakupapasa papasa, lakini mimi nakushauri kwamba if you don't control that, hatari kubwa iko mbele yako. Hebu niwaambie jambo moja. Kama nilivyosema kwamba kwa mfano wanachama wa Chama cha Demokrasia na washabiki wao, kuna wanachama na washabiki wao ambao huwezi kukana, wapo ni wengi, ambao wengine naturally wanaipenda Chadema lakini kula wangepigia Chama cha Mapinduzi, lakini wamesema no reforms no election katika uchaguzi huu. Je, viongozi wao, wanachama wao, washabiki wa Chadema watakwenda kupiga kula? Wewe unajibu hayo maswali. Lakini pia hebu angalia mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alipigwa risasi 16, 16 bullets akasurvive. Nataka ujue risasi 16 akasurvive. Na yuko gerezani. Kuna wale watu ambao si wa Chadema lakini wanahuruma sana Tundu Lissu. Si Chadema, wengine ni CCM, wengine hawana vyama, wanahuruma sana Tundu Lissu. Can you imagine mtu una swallow bullet, you swallow, unameza risasi 16 kwenye mwili wako. Anatembea, hata akitembea hawezi kunyosha miguu, lakini bado yuko kwenye siasa. Ile huruma ya watu, kuna watu wa Tanzania ambao wanaona huruma, hata mimi mwenyewe naona huruma. Je, watu hawa wanaomwonea huruma Lissu kwa hali alionayo, anakabiliwa na kesi hiyo, yuko gerezani, watapiga kula? Nataka ujiulize sana wewe kwamba mtu anapopiga fika wakati anaswalo risasi 16 na anaishi, haiwezi kuwa ni binadamu hiyo. Hiyo lazima iwe ni God's intervention, yani ni Mungu ameingilia kati for 16 bullets to be alive. Na tena umepigiwa Dodoma, uende mpaka Nairobi, uende mpaka Ubelgiji, na leo uko hai na unafanya siasa. Hicho kitu si cha kawaida. Mtu yeyote anayenibishia mimi ni kilaza asiye na mawazo ya kibinadamu. That is not normal. Mtu huyo si wa kawaida. Nataka nikueleze kabisa, si wa kawaida. Kwa hiyo nimesema, je, hao wapenzi wa Lissu wanaomwonea Lissu huruma na maisha alionayo na hali alionayo na anavyosukumwa sukumwa mahakamani, watakuja kupiga kura? Acha kwamba watatupigia sisi au watatupigia sisi, watapiga kura? Lakini ni declare interest. Mimi ni mhubiri wa Injili. Nilipokuwa mbunge wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mneki wa Chama cha Mapinduzi, nimezunguka Tanzania nzima. Tanzania ina halmashauri kama 183. Mimi nimekwenda halmashauri 162 na majimbo yake na mikoa yake. Yaani nimefika kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya. Na kila mkutano kwenye wilaya au kwenye jimbo nilisomba zaidi ya watu 200,000 na kitu. Nimefanya hivyo. Nimezunguka. Na kwenye kuzunguka kwangu nilikuwa najenga nchi. Najenga neno la Mungu kwa maana ya Kristo Yesu, lakini pia najenga nchi. Nawafundisha wananchi kumsema rais vizuri. Ulikuwa unaniona kwenye mikutano, na kuanzia leo nita forward hiyo link watu mwanze kuona mikutano yote niliyopita. Nilikuwa najenga, nawafundisha watu rais, kazi za rais na mambo mengine. Na hata mtu aliyekuja kufunga kanisa eti Gwajima amechanganya siasa na dini, mbona wakati nafanya mikutano nchi nzima na hubiri neno la Mungu na mpongeza na rais, mbona hukusema nimechanganya siasa na dini? Ndiyo maana nimesema katika nchi hii lazima haki itawale. Mimi ni muumini wa haki, ni muumini wa haki kwa mkono wa sheria.
Kwa lazima haki itawale. I stand for justice and I stand for what is right. Na mimi sitahama, sitayumba, sitabadilika kusimamia mambo ya haki na maisha ya wanyonge. Hicho mtu lazima ajue kabisa. The man you see will not waver or change or mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Je, hawa wote ambao mimi niliwapitia hawa kwenye majimbo yote ya Tanzania, wilaya zote za Tanzania na mikoa yote ya Tanzania, nilipita kwa nguvu nyingi sana kila siku. Watatupigia kula wanavyoona Askofu Gwajima anavyofanyiwa? Watatupigia kula? Je, Askofu Gwajima akitoka akawaambia vinginevyo, unaona nini mbele? Unafunga makanisa, you close the churches, eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here. Kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Nikuulize swali. Unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kilutheri? Suppose mchungaji au padri wa kigango, padri au katekista wa kigango cha Liwale au padri mmoja wa kigango kule Liwale amesema maneno yasiyokupendeza, utafunga kanisa Katoliki yote Tanzania? Ni nini kinachofanya hiki unaingia kwenye uchaguzi? Mimi nahisi kuna washauri wasio wazuri wanaomshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna falsafa moja ambayo ni falsafa ya kiutawala ya kweli. Ukiwa dhaifu alafu waliokuzunguka wana nguvu, wewe pia una nguvu. Wazungu wanasema when you're weak but surrounded by strength, you are also strong. Kwa hiyo ukiwa una nguvu ukazungukwa na wenye nguvu, wewe you are immovable. Kwa hiyo basi akili duniani ni kujizungushia na wenye nguvu. Hata kama uko dhaifu kwenye maeneo kiasi fulani, ukizungukwa na watu wenye nguvu kwenye maeneo mbalimbali, wewe una nguvu na unawaamini hao wenye nguvu. Silaha ya wasio na uwezo ni kujipendekeza. Unaposikia chawa chawa, silaha yao ni kujipendekeza. Lakini asiye na uwezo hubebwa na kujipendekeza, mwenye uwezo anabebwa na uwezo wake mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba si sawa. Si sawa. Na mimi nataka kuambia fahamu kabisa, swala la kufunga makanisa si sawa. Na si sawa. Na hasa baada ya kufunga makanisa kumekuwa na vitu ambavyo sasa nimevinoti, sio shambulizi tena juu ya kanisa la Ufufuo na Uzima. Hapana, kwa sababu baada ya kuwa wamefunga pale kanisa, waumini ni wengi pale Ubungo, nasema tu Ubungo zaidi ya 10,000. Waumini hawa wakatafuta kikanisa pembeni, kikanisa cha Kilutheri cha Afrika Mashariki pale, wao wanaabudu pale. Wakawa wanakwenda pale, polisi wanawafuata na pale. Hatimaye wamekuja wakakibomoa hicho kikanisa. Ukiongea anasema tumekibomoa kwa sababu kilikuwa karibu na barabara. Look here, pale pembeni Kibo kuna msikiti ambao una mita 2 kutoka barabarani na wenyewe umebomoa. Kwa hiyo mambo ya kijinga tu, ni mtu ambaye ushauri wake ni wa kijinga mahala fulani fulani ambaye anaondoa amani. Lakini hawa watu wetu wakaenda kanisa lingine linaabudu kwenye ukumbi wa Tanzanite. Wakafuatwa na pale, na pale wenye ukumbi wakaambiwa wawatoe. Wakaenda na ukumbi wa tatu na wenyewe wakafuatwa pale, na ukumbi wa 4, na ukumbi wa 5, na ukumbi wa 6, na ukumbi wa 7. Sasa umewafata mpaka kwenye makanisa mengine wanayokwenda. Ulifungia imani au ulifungia dhehebu lililosajiliwa? Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo sasa unakuja kuprove kabisa hii ni injustice, ni kutokutenda haki. Lakini mimi nakuuliza sasa kisiasa sasa, kiuchaguzi, unakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Wako waumini tu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima elfu sita, elfu mbili na sita hivi, na wachungaji wao na maaskofu wao, watakupa kula? Acha, wakati mimi nazunguka mikoani sikuwa naongea na waumini wangu tu. Nimefika mpaka Liwale. Angalia mkutano wa Liwale ambao asilimia 98 ni Waislamu.
Nimefika mpaka Tandahimba, nimefika mpaka Newala, nimefika mpaka Tunduru, nimefika mpaka Namtumbo, nimefika mpaka Peramiho, kila mahali. Nilikuwa na maelfu ya watu wa imani zote, kwa sababu mimi naamini kwenye imani zote. Wanaposikia wewe unavyonifanyia na mimi nikawaambia jambo fulani, watakupa kula, utazipata kula zao. Unaingia kwenye uchaguzi na kula zao utazipata. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye ana objective ya mgombea wake ashinde uraisi mwenye uwezo wa kufunga makanisa na akategemea yuko salama. Makanisa ni familia yote, familia ya Kristo. Hata yule ambaye kanisa lake halijafungwa, EAGT, TAG, PAG, PEFA, Calvary Assemblies of God, wote wale ni Wapentekoste ambao hata wasipokuwa na uwezo wa kusema watakupa kula. Umemfungia kanisa ambaye ni mbunge, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, je, mtu wa kawaida utafanyaje? Kama imewezekana kwa mti mbichi, mti mkavu. Lakini mimi nakuuliza kwa sababu mimi ni mwana CCM mwenzako, watakupa kula watu? Hizo halmashauri 162 watakupa kula? Kama nilivyosema, nitalelize sasa mikutano ambayo mimi nimepita kila mahali, nawasaidia watu kuishi maisha ya kutii sheria, kumcha Mungu na kumjenga rais. Sasa mimi naamini kwenye utawala, lakini wale wale niliowaaminisha kwenye utawala kwamba wananiona sasa hivi kanisa limefungwa, na mimi I'm not afraid. Na hapa sisemi ili ufungue kanisa. Kama akili yako inakutuma kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo. Na huo ndio wito wangu kwa taifa hili. I don't quit from what God has called me for. I will stand to the last minute. I will remain the only person standing. Nitabaki mtu peke yake aliyesimama atakayesema hakuna uonevu katika nchi hii, na siku moja itakuwa. Lakini nikuulize tena, wana CCM waliokuwa wabunge ambao majina yao yamekatwa na walifanya vizuri sana kwenye majimbo yao na bado wanapendwa na wananchi kwenye majimbo yao, kama kwa Mpina, kwa Geoffrey Mwambe, kwa Maganga, wabunge wengi zaidi ya 20 na kitu, watatupa kula? Mimi nakuuliza unijibu, watatupa kula? Kule kwa Mpina watatupa kula? Sisi Chama cha Mapinduzi. Kule Mlimba kwa Kunambi watatupa kula? Kule Masasi kwa Geoffrey Mwambe watatupa kula? Kule kwa Mlisho Gambo watatupa kula? Watatupa kula hao watu ambao wanampenda mbunge wao, watatupa kula wao na watu wao? Unijibu. Lakini wana CCM wanaolalamikia mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wa ugombea urais wapo na wenyewe. Kama umesikia vile balozi mstaafu wa Cuba na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge mstaafu ndugu yangu Humphrey Polepole, jinsi anavyolalamikia, ina maana kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wao pia ambao na wao ndani ya mioyo yao wana msimamo kama wa Polepole, wana msimamo kama wa Dr. Godfrey Malisa. Je, hawa na wao familia hii nao watatupa kula? Watatupa kula ni wangapi? Na kuna wananchi wanyonge pia ambao wanalilia haki zao mtandaoni na mambo mengine ambayo wanayalilia wanyonge. Angalia mitandao. Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena, likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo lazima kufungua macho na kutoa ushauri wenye maana kwa nchi. Kwa hiyo nataka kusema wale wanyonge wa mtandaoni wanaopiga kelele hawasikilizwi, watatupa kula sisi?
Sikiliza vizuri. Nimeangalia mimi kwenye YouTube. Nikaangalia amefariki mtani wangu, spika mstaafu ndugu Job Justino Ndugai, ambaye mimi alikuwa rafiki yangu na napokaa nyumbani kwangu Salasala ni jirani yangu. Jambo ambalo kwa kweli linahuzunisha sana. Lakini kilichonishangaza mimi ni kuona watu kwenye YouTube wanaandamana, wanashangilia kifo cha mtu. Watu wameumia kiasi kwamba kiongozi anapopata matatizo watu wanafurahia matatizo yake. Na kwamba kama wanafurahia matatizo yake, je, wakimkuta mahali kiongozi ana shida watamsaidia? Kitu hicho ni cha ajabu kweli. Mimi nilipoona YouTube nikasema kuna watu wametengeneza. Nikashangaa. Hii nilishangaa kweli. Nikamsikia mkuu wa wilaya ya Kongwa anasema hivi, jamani, hapa Kongwa kuna watu wanaonekana wameshangilia kifo cha spika mstaafu Job Ndugai. Jamani, sio Kongwa yote, ni kijiji kimoja tu ndio kimeshangilia. Nikashangaa, he? Kijiji kizima kimoja kimeshangilia? Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa kijiji kizima kimoja kimeshangilia mtu amekufa. Haya, nikuulize, kuna vijiji vingapi ambavyo hawakuwa na WhatsApp ambao nao walishangilia Tanzania? Kuna vijiji vingapi? Hiyo ni dalili mbaya. Hata ukiangalia kwenye mitandao watu wanavyo comment, sasa amefariki huyu, watu wanavyo comment, unaweza kusoma kwamba nchi yetu haiko pazuri. Usijidanganye, usifikiri you are okay. Usijidanganye kwa kufikiri things are good. Lazima kama wewe ni mshauri wa mamlaka, shauri kihalisia. Kwa hiyo hii nayo inatuonyesha kwamba hawa wanaoshangilia mtu ameitwa mbele za haki, jambo ambalo sisi kihistoria hatunalo na hatulitaki, watatupa kula hawa? Are we in good position? Lakini sasa ni vizuri kujua kuna vijiji vingapi ambavyo vimefanya hivyo. Kwa hiyo mimi nawaomba sana mkumbuke kwamba Mwalimu Nyerere alisema, umeona makundi haya yote ndio yana rise haya, ambayo ni familia ya Wakristo, familia za wanadamu wote. Tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi, tunataka tuingie kwenye uchaguzi, na wote hawa wanaonyesha mashaka mashaka pengine kama watatupa kura. Tunataka tuingie hivyo hivyo. Mwalimu Nyerere alisema, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu akukipangusa machozi. Narudia tena, Mwalimu Nyerere alisema, mwasisi wa CCM, chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio ambacho hatapatikana mtu akipunguza machozi. Kama watu hawa wote wanazo dalili za wazi kabisa za kutokutupigia kula, je, sisi CCM tuko na namna nyingine ya kushinda bila kupigiwa kura na wananchi, ambayo mimi sioni na haipo? Je, kuna namna ya sisi kuitawala nchi bila kupigiwa kura na wananchi? Haipo. Sawa, unaweza kuwa haipo, lakini ni ashumu. Unaweza kuwa pengine una namna nyingine ya kuwa kwenye madaraka bila kupigiwa kura na wananchi. Je, unayo pia namna ya kuongoza bila kutakiwa na wananchi? If you succeed being in power by not being voted in by the citizens, do you have also a means to lead the citizens who don't want you? Unayo namna nyingine tena? Hapana. Kwa hiyo mimi sioni kama makundi haya yote niyo analyze kwamba kuna kula za mashaka mashaka, tuingie hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Mimi naipenda CCM. Na kuna watu wengi napozungumza nasema hawa ni CCM ni wageni wageni. Nisikilize vizuri, mimi naipenda CCM. Mapenzi yanapimwa kwa vitendo. Mapenzi sio kuzungumza. Mapenzi, love is what you do, not what you say. What you say affirms your actions. Unachosema kiwe ni ukiri wa matendo, lakini upendo ni kile unachofanya. Nikwambie mimi nilipokuwa mbunge wa jimbo la Kawe hapa tu miaka 5 nimefanya, nimejenga ofisi za majengo ya chama 42 kwa pesa ya mfukoni. Narudia tena, nimejenga ofisi za majengo ya chama 42. Jimbo la Kawe lina matawi ya CCM 79. Nilipoingia kwa mfano kata ya Kunduchi wana matawi kama 10 hivi, lakini matawi yote matano wanafanyia mikutano chini ya miti. Nimewajengea ofisi. Kata ya Wazo nimewajengea ofisi wote. Nimejenga 42 majengo kwa pesa ya mfukoni. Narudia tena, huo ni upendo ni nini? Mtu yote anayewaza kwamba Gwajima hapendi CCM, wewe umefanya nini kwenye CCM zaidi ya kusema unapenda CCM? Mimi nimejenga building kwa pesa si ya jimbo, ni ya kwangu mimi ya mfukoni. Na majengo haya usifikiri ni jengo dogo. Kwa mfano jengo la Mabwepande, kata ya Mabwepande ni kubwa kuliko jengo la wilaya. Jengo la kata ya Mbezi, Mbezi juu ya kata ni kubwa. Na nimejenga majengo sehemu kwamba jengo hilo si vibanda tu. Jengo hilo kwanza lina ofisi ya chama, lina ofisi ya UWT, lina ofisi ya wazazi, lina ofisi ya UVCCM na lina ukumbi wa kutosha halmashauri ya tawi na mkutano mkuu wa tawi. Jengo kubwa nimejenga kwa pesa ya mfukoni. Utasemaje sipendi CCM? Would I spend my own money at that level? Sipendi CCM, ningetumia hela. Mimi napenda CCM kwa moyo wangu wote. Uliza mbunge nani ambaye kwa wakati wake wowote ule amejenga majengo 42 ndani ya miaka 5 kwenye jimbo lake. Uliza yote anyoshe mkono juu. Lakini mimi ni mbunge ambaye nimetembea, nina kata 10, nimetembea kila kata. Na serikali za mitaa 58 nimetembea kila mtaa kwa mguu. Nina matawi ya chama 79, nimetembelea kila tawi. Nina mashina 1001, nimetembelea kila shina. Nimeingia kwenye nyumba ya kila balozi. Mimi naifahamu nyumba ya kila balozi, nyumbani kwake na wale wajumbe wake watano, nimetembea kwa mguu. Utasemaje sipendi CCM? Hicho ndicho kinachonifanya mimi nione CCM tunataka kuangukia pua, na mimi siwezi kukubali. Ndio maana mimi nimesema wazi, mimi sitoki CCM, nipo na nitakuwepo CCM. Na sitaki mtu yote aniambie Gwajima nimekuonyesha upendo wangu juu ya CCM na actions zangu na matendo yangu kwa CCM, na kule CCM naiona inataka kuelekea. CCM tunahitaji sote siku za usoni. Ndio maana mimi nakataa kwamba haiwezi kuanguka, kwa sababu dalili hizo zote zinaonyesha haielekei vizuri. Je, tuna namna ya kutawala bila kupigiwa kura na watu? Haipo. Je, tuna namna ya kuignoa hizi hoja zote? Haipo. Then tunategemea nini? Nitaka kusema kwamba haileti picha nzuri wala afya kwa nchi na chama. Kwa mfano, Tundu Lissu kuendelea kuwa gerezani haileti picha, haileti picha. Narudia tena, haileti picha. Kwa ni muhimu sana, kuna baadhi ya mambo kuyafanyia maamuzi. Mwishoni nitazungumza mambo ambayo nashauri. I'm showing you kwamba hatuko kwenye hali nzuri na tunahitaji kushinda uchaguzi, lakini indicators si nzuri na tunasonga tu mbele. Niwashukuru baadhi ya wazee kusema kweli. Nimshukuru kwa mfano jaji mstaafu ambaye ni makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu wa zamani, Jaji Sinde Warioba. Huyu mzee anaongea sana. Wazee waliobaki wanaongea facts na hawaogopi, ni wawili, Jaji Sinde Warioba na mzee Joseph Butiku aliyekuwa kiongozi wakati wa Mwalimu Nyerere. Hawa wanaongea sana. Niwashukuru sana hawa wazee wawili. Wanaongea kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya maslahi. Wazee wangu mnaoongea, ukichukiwa, mtu anayechukiwa kwa ajili ya haki ni thawabu kwa Mungu. Lakini pia nataka niwaombe wanachama wastaafu wa Chama cha Mapinduzi ambao Mungu aliwajalia kuwa viongozi wa kitaifa. Niwaombe wale wazee mliotumikia taifa hili kwenye ngazi mbalimbali, mmefanya vizuri, mna heshima zenu katika taifa la Tanzania. Ninaomba mweze kushauri, hali ya nchi tunayoenda nayo haiwezi kuwa salama. Kwa mfano, mawaziri wakuu wastaafu, Jiji Sinde Warioba, Frederick Sumaye, Mizengo Pinda, Kassim Majaliwa, ninyi ni hazina, mshauri. Muiangalie nchi inavyokwenda na muwe na uwezo wa kushauri, kuzungumza, mzungumze jambo. Marais wa Zanzibar wastaafu, Amani Karume, Dr. Shein, Salmin Amour, muwe na uwezo wa kushauri, zungumzeni, msikae kimya.
Lakini maspika wastaafu kama Anna Makinda, Pius Msekwa, najua mzee Pius Msekwa ana afya yake inasumbua sumbua, lakini tushauri majaji wakuu wastaafu, Profesa Ibrahim Juma, Mohamed Chande Othman, Barnabas Sama, tuwe na uwezo wa kushauri. Tushauri kwamba tunakoelekea sio mahala pazuri. Kuna makamu wa rais wastaafu, kwa mfano Dr. Mohamed Shein, Dr. Samuel Malecela, Sinde Warioba, Gharib Bilali, hawa wote wapo. Ni muhimu sana pamoja na vyombo vya dola, viongozi wa vyombo vya dola wastaafu, tuiangalie hali ya Tanzania. Tuwe na uwezo wa kuzishauri mamlaka kwamba tunakoelekea si pazuri, panaweza pakaleta mgogoro siku zijazo. Ni ngumu sana kuirudisha kwenye reli nchi iliyotoka kwenye reli, na mimi nisingependa tutoke kwenye reli. Lakini pia namuomba Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, wewe ni mtani wangu. Wewe una sehemu kubwa sana ya kuifanya nchi iende vizuri au iende vibaya. Narudia tena, mtani wangu Rais mstaafu Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, you have a big role in this country. Wewe ndio rais peke yake mstaafu uliyebaki ambao umewahi kuwa madarakani uliye hai. Kila unachofanya kinatafasiri mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo nakushauri sana, Mungu akutumie kuiweka nchi katika reli na kusimamia kinachotakiwa kusimamia. Lazima niseme hivyo. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wa muhimu sana sana, lakini ustawi wa taifa la Tanzania na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu sana sana kuliko vyote. Nirudie tena, ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025 ni wa muhimu sana, lakini ustawi wa taifa na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu zaidi kuliko ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima uchaguzi ufanyike kwenye mazingira ambayo unaiacha nchi iko salama na iko kwa pamoja. Hiyo ndio utaona ni mtu anayeongoza ambaye lengo lake sio tu kupata power. Lengo lake ni kulinda future na nchi na maslahi yake na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo viongozi hawa wastaafu msinyamaze. Narudia tena, naomba msinyamaze, nchi haiko sawa. Sasa kuna mtu anaweza kusema sana sasa, kwa nini askofu unakazania Tanzania? Mbona mara nyingi tu tunaweza kufanya uchaguzi kwenye mazingira na tunavuka? Sisi Chama cha Mapinduzi tuna msemo wa kusema tutavuka. Sikiza nikwambie. Sasa hapo niunganishe, mimi ni mtu wa kiroho pia. Mimi ni mbunge sana aliyemaliza madaraka yake, lakini pia ni mtu wa kiroho pia. Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mtu wa kiroho, kwamba kila nchi unayoiona duniani ina makusudi yake mbele za Mungu. Kila nchi. Usione nchi ya Tanzania na siasa zake ukifananisha na Kenya, haiwezi kuwa. Kwa sababu mbele za Mungu Kenya ina makusudi yake, Uganda ina makusudi yake, Rwanda ina makusudi yake. Nikupe mfano, kwa mfano, Mungu pia huwa anatumia nchi. Nikupe kwa mfano nchi ya Saudi Arabia. Nchi ya Saudi Arabia haijataka yenyewe, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Mungu aliipa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukasababisha mji wa Mecca na mji wa Madina ikawa miji mitakatifu. Kwa hiyo miji mitakatifu hiyo kwenye nchi ya Saudi Arabia ni nchi ya kawaida, lakini Mungu aliitunuku kwa kuipa nabii, na leo watu wote tunakwenda Mecca kwa ajili ya hija, lakini ni nchi kabisa. Kwa hiyo kuna nchi ambazo Mungu huwa anazichagua kwa ajili ya baraka fulani. Hiyo tusibishane kabisa. Kwa mfano nchi ya Israeli. Nchi ya Israeli kwa Wakristo alizaliwa Yesu Kristo Bethlehem. Alikufa Yesu Kristo kwenye mlima wa Kalvari, Moria pale. Sisi Wakristo huwa tunakwenda tunaita nchi takatifu, lakini nchi ina waziri mkuu, ina bunge, ina baraza la mawaziri, lakini nchi takatifu. Kwa hiyo Mungu kwa namna yake pia huwa anazitumia nchi kwenye mambo fulani fulani. Kama hujanielewa, kwa mfano Italy. Nchi ya Italia ni Italy, ni nchi, lakini ndani ya hiyo nchi kuna nchi nyingine inaitwa Vatican City, ambayo ni nchi kabisa. Ni nchi ambaye rais wake ina rais, rais wake ni Baba Mtakatifu. Papa ndiyo Baba Mtakatifu, ndiyo rais wa hiyo nchi, ni kiongozi wa dini na rais wa hiyo nchi.
Ina maana ni nchi ya Italia, lakini kwa hekima za Mungu ameitunuku kuwa pia ni kitovu fulani cha nchi ya Mungu, cha watu wa Mungu. Na ndio maana mimi nimewahi kuwepo hapa. Na ndio maana unaweza kuona, je, waliomba wao? Hapana. Je, mpaka kufika Vatican City ikawa ni nchi na ikawa taifa la Mungu, walitaka wenyewe? Hapana. Je, ni mtu alitokea mtakatifu akatenga hiki Vatican City kikawa taifa la Mungu? Hapana. Actually ukisoma kwenye historia aliyetenga ni Mussolini. Watu tunajua wote Mussolini hakuwa mtawala mzuri, lakini Mungu alimtumia akakata kieneo hiki akakabidhi kwa watu wa Mungu, ikawa ni nchi. Ni Italia, lakini ndani yake kuna nchi takatifu, kuna mji mtakatifu, mahala ambapo Baba Mtakatifu anakaa, inaitwa Vatican City. Na wana mabalozi duniani kote, ni nchi kabisa. Kwa hiyo huwezi kukataa kwamba Mungu huwa anazichagua nchi kwa ajili ya makusudi fulani. Nimekupa mifano hiyo. Angalia Iran, Ayatollah. Kwa hiyo hata Tanzania, nikwambie mimi kama kiongozi wa kiroho, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani. Narudia tena, Tanzania imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo fulani, na Mungu hataahirisha jambo lake. Lazima ujue kwamba unaposema mbona Kenya wako vile vile na Uganda wako vile vile, huyu Gwajima, Tanzania imechaguliwa na nchi kwa ajili ya jambo fulani. Siku za mwisho Mungu ataitumia Tanzania kwa ajili ya jambo lake. Na maandalizi hayo unayoyaona, misukosuko hii, milima, ni maandalizi ya Mungu kuitumia nchi. Na anawaambia sasa wanasiasa, moto huu wa Mungu ambao Mungu anauleta ni moto wa haki. Mungu anataka Tanzania haki itawale. Haki ikitawala ina watoto wake. Watoto wake wanaitwa amani, upendo na utulivu. Narudia tena. Where justice reigns, justice has its fruits, and the fruits are love, peace and self-control. Mahala popote ukitaka amani, weka haki. Na ndio maana Biblia inasema haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote. Ukitaka nchi iwe na utulivu, leta haki. Haki inazaa watoto wanaitwa amani, upendo, utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo lazima kujifunza kutenda haki. Na hili jambo ni muhimu sana kwa ajili ya kila mtu aliye katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wale wenye mamlaka. Nirudie tena hapa kama hukunipata, Mungu ataitumia Tanzania siku za mwisho. Liko jambo kule mbele linakuja. Mimi bahati nzuri sasa ni mwanasiasa na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini pia nina macho. Mtu anaweza kusema Gwajima anasema una macho, sasa unachanganya kwenye secular politics na secular leadership na mambo ya kiroho. Ninyi wanasiasa mnakwenda kwa waganga nyie? Au nataka nikumbue? Nyinyi wanasiasa mna waganga. Waganga wanawaambia yajayo. Na wakati mwingine mnahukumu watu, mnapiga watu, mnawatupia watu mbali kwa sababu ya mambo yajayo. Mimi sasa naweza kuona yajayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ninaweza kuona. I can see what comes in the future by the power and the inspiration of the Holy Spirit. Naweza kuona. Na naweza kuona kwamba CCM, chama changu, kama mtaamua kusonga mbele tu pamoja na kilio cha wananchi, mkakiignoa, mkakidhalau, mkasonga mbele tu, kule mbele tutaanguka. Narudia tena, kule mbele tutaanguka. Na maneno haya kwa sababu yako hai leo nimeyasema, tarehe ya leo mtakuja kuniambia. Na mtakapoanguka hakuna kitakachowatoa pale mlipoangukia mpaka kwa neno langu tena. Kwa sababu aonywaye mara nyingi akashupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Kwa hiyo mimi ni washauri kwamba ni vizuri sana kujifunza kusikiliza maneno yanayozungumzwa ili kwamba mambo yenu yawe vizuri. Lengo la kila taifa ni ustawi wa wananchi wake. Kila taifa lengo lake kubwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo viongozi wangu hawa, msinyamaze. Narudia tena, msinyamaze. Sasa ushauri wangu sasa kwa wenye mamlaka. Nataka kutoa ushauri sasa. Ushauri wangu kwa wenye mamlaka sasa hii twende vizuri. Nikishauri mimi, bahati mbaya sana, unajua, nafikiri watu wote wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia. Wenye akili nzuri na wanaojua kuzitumia, kwa sababu unaweza kuwa una akili alafu hujui kuzitumia.
Wenye akili nzuri na wanaweza kuzitumia au wanajua kuzitumia, mtanielewa kwamba ushauri huu nitakuwa namshauri nani? Kwa sababu kama ninamshauri rais, rais ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naye ni mgombea, hata nisikiliza kwa sababu yeye ni mgombea. Kama namshauri Mpina, Mpina ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, hata nisikiliza, atawaza tu kushinda. Kwa hiyo namshauri nani? Kwenye mifumo yetu ya nchi ya Tanzania hata wakumshauri huna, kwa sababu vyombo vya dola vinasikiliza political wing. Vyombo vya dola vinasikiliza mwanasiasa aliyechaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa nchi kwa mujibu wa katiba, vinamsikiliza anakwenda wapi, vinamsaidia kwa anakokwenda. Na ndio maana vyombo, mnielewe sasa kwa nini nilikuwa nasema kwamba kuna umuhimu wa vyombo vya dola kwa maana ya jeshi la wananchi, polisi Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la zimamoto na uokoa, usalama wa taifa. Muwe, yani tufike wakati tunakokwenda kuwe na sheria inayowaletea kujitegemea fulani. Niliita mimi semi autonomy, yani kujitegemea fulani. Yani mtengenezewe mazingira ambayo wakuu wa vyombo wote kuanzia wa kwanza, wa pili, labda watatu, wa nne pale, wasiondolewe madarakani hovyo hovyo mpaka sababu ya wao kuondolewa madarakani ipelekwe bungeni na kamati ya bunge ya mambo ya nchi za nje na usalama iangalie, je, hawa wakuu wa vyombo hawaondolewi kwa sababu wamelinda maslahi ya taifa? Ili sasa vyombo viwe na uwezo fulani wa kujisimamia vyenyewe peke yake. Inapotokea nchi haieleweki, wakuu wa vyombo wawe na uwezo wa kukaa wakaulizana, jamani, chini ya mwenyekiti wao CDF, mkuu wa majeshi, wanaulizana, jamani, kule nchi inakoelekea mnaona ni sawa? Hali hii mnayoiona ni sawa? Miaka 5 ijayo nchi hii ni sawa? Wawe na uwezo, an independent ability, a semi-autonomy capacity ya kuweza kureason na kutoa maamuzi fulani ya kuziendea mamlaka. Wamwendee aliye kwenye mamlaka ya ofisi ya rais, sio lazima wawe Samia. Watu wengine wajinga, kile ukisema rais wanakimbia Samia. Rais ni taasisi. Wamwendee taasisi ya rais, wamwambie, Mheshimiwa Rais, kwa tathmini zetu sisi vyombo tunakoelekea huku sio salama. Mheshimiwa, acha kuelekea huko, nenda kushoto. Waseme hivyo kuhusu uchumi, waseme hivyo kuhusu kilimo, waseme hivyo kuhusu umeme, waseme hivyo kuhusu maji, waseme hivyo kuhusu usalama, waseme hivyo kuhusu siasa. Unajenga nchi imara. Nchi imara inaanza na vyombo vya dola imara. Nanisikia vizuri? Kwa hiyo ndio maana unaona kama hapa nashauri, lakini hata mimi mwenyewe najua hivi ni nani wa kupokea ushauri sasa. Kwa sababu vyombo vya dola na wenyewe wanasikiza mamlaka iliyochaguliwa kikatiba. Na kiongozi wa chombo cha dola akiambiwa jambo asirifate kama lilivyo, kuna consequences zake. Na yeye anaona, bwana, mimi kiongozi wa chombo cha dola na familia na watoto na kazi na maisha yangu yote nimeyatumia ndani ya jeshi la polisi au ndani ya jeshi la wananchi au ndani ya uhamiaji au ndani ya jeshi, nikipoteza kazi. Kwa hiyo mtu anakuwa yuko compliant, sio kwa sababu analinda maslahi ya nchi, anakuwa compliant kwa sababu mtu amejengwa na woga. Na ndio maana ni muhimu siku zijazo lazima vyombo vyote vya usalama viwe na semi autonomy, kwamba unapotaka kumuondoa IGP, unataka kumuondoa kiongozi anayefuata, bunge lijue na lizione sababu. Unapotaka kumuondoa DGIS, unamuondoa na doi wake na didoi wake na viongozi walio chini pale, bunge lijue kwamba je, humuondoi kwa sababu amelinda nchi. Unapotaka kumuondoa mkuu wa jeshi la uhamiaji, unataka kumuondoa CDF pamoja na chief of staff wake pale, bunge lijue. Tukilinda vyombo namna hiyo, vyombo vikawa strong, vyombo vitatulindia maono yetu. Ndugu zangu, mnajua vizuri mimi nilivyopambana bungeni kutetea habari ya dira ya taifa. Tangu niingie bungeni mpaka wabunge wenzangu nikionwa nataka kuzungumza wanasema dira ya taifa. Nimetetea dira ya taifa kwa sababu ili nchi iendelee inahitaji kuwa na maono. You cannot develop without a vision. The Bible says without vision people perish. Lazima uwe na maono. Maono ni dira ya taifa, mwelekeo wa taifa, agenda ya taifa.
Kwamba taifa linaanza kuona miaka 100 ijayo. Na hata hii tuliyopitisha hii ya miaka 25 ni ndogo, tutakiwa tuwe na miaka 50 mbele au miaka 100 mbele. Hakuna taifa duniani lililoendelea kwenye regime moja. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa regime moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano kurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema ruksa. Kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu, Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere. Ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali, na alikosea, lakini viwanda vishaondoka. Anakuja kuja Kikwete, naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli, anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile vile ambavyo mwenzake aliviuza, anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli, yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wa kusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania. Ni muhimu kweli kweli. Sasa nashauri mambo yafuatayo sasa kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena. Ndani ya siku 10 zijazo nitarudi hapa. Nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena, kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote. We are not notified. Tulikuwa kwenye ibada tu ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa. Hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada. Injustice. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, watakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back. Na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu. Na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa. Jambo la pili ambalo nashauri, serikali kwa mamlaka yake kupitia DPP kutumia kifungu cha sheria namba 91 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai Ambapo sheria hii inampa mamlaka DPP absolute authority ya kuamua kumwachilia mtu yoyote ambaye kesi yake haijahukumiwa. Tumieni mamlaka hiyo kumwachilia Lissu. Lissu mwachilieni. Usiseme nimeongea jambo la mahakama, mimi naongea na serikali kwamba serikali kutumia mamlaka ya DPP kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, anayo mamlaka iangalie namna ya kumwachia Lissu kwa ajili ya kustabilize nchi na wananchi pia. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakaangu, angekuwa babaangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating. Halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa. Hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe, aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources. Na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli. Huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lissu. Tundu Lissu ana harsh statements. Zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu. Akasema, akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni na chama chake wafanye reform. Na bahati nzuri sasa hivi kuna advantage. Wagombea urais wako wengi, yuko wa ACT anagombea, wako si wangapi sasa hivi wanagombea kama wanne au watano. Wagombea wa vyama vya upinzani watakuwa ni wengi, CCM tutashinda. Hakuna haja ya kumretain mtu namna hiyo, haipo haja. Watu wote kwenye mioyo yao kuna kitu wanawaza. You don't do that. You don't do that. Nikupe mfano ambao ni hatari na shauri. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16. Na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa. Kwa sababu wanadamu huwa hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa, amekufia mkononi, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Huwezi kuriski na mambo ambayo you can handle. Mimi nashangaa washauri wengine, unashaurije mambo ya namna hii? This is very simple. Mwachieni huyu aji mobilize na chama chake, waje kwenye mapambano na vyama vingine, wakutane na sisi, tunawapiga. Biashara inaisha na nchi baada ya hapo wameshindwa kwenye box la kula. Nchi inakuwa murwa na salama. Unaogopa nini? Kwa mimi nashauri ushauri wangu kwamba kifungu hicho kina mamlaka DPP kufuta kesi ambayo haijahukumiwa wakati wowote. Na kwenye kifungu hivi DPP ana mamlaka kamili kabisa. Na huwezi kukana DPP ni mteule wa rais. Kwa hiyo nasema DPP, lakini mtu anajua kutafasiri vitu, unanielewa anamaanisha nini. Nchi hii ni yetu sote. Tendeni haki ili watu wote wafurahi kuishi katika nchi yao, na muwaondolee polisi mizigo ya vurugu na kutuliza ghasia kila wakati. Jambo lingine ambalo nashauri Chama cha Mapinduzi, chama changu, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control. Narudia tena, chama changu, Chama cha Mapinduzi, msiingie kwenye uchaguzi bila kucontrol haya maumivu yaliyotokea. Maumivu gani nimeyasema huko mbele? Katibu wa Kanisa Katoliki kapigwa, hatujui kama baba askofu wako salama. Mababa askofu wa Kanisa Katoliki wametangaza maombi ya siku moja, nafikiri tarehe 23 mwezi wa 8, Lakini kwenye jimbo la Dar es Salaam ninaona wanaanza leo tarehe 15. Wanaanza novena, wanaomba. Katoliki yote Tanzania tarehe 23 wanaomba. Wanaombea nini? Haki na amani. Indicators, fanya control, damage control. Makanisa yamefungwa, waumini wanapiga kelele. Unataka kuingia kwenye uchaguzi, utapigiwa kura na nani? Halafu kuna wengine wanakuambia oya, unakubalika, unaupiga mwingi. Hey, chama kitakachopuuza mawazo ya wananchi kitalia kilio ambacho hakitapata mtu wa kukipangusa machozi. Kwa hiyo mimi nashauri chama changu msiingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control ya makundi haya. Makanisa yafunguliwe, wale walioumia watafuteni, zungumzeni nao. Rais anazo powers. Kwa sababu baadaye mtu ataniuliza, Gwajima unaongea, mbona bunge ishavunjwa? Nitakuonyesha baadaye. Ushauri wangu mwingine kwa vyombo vya dola. Pamoja na kuwa nyie vyombo vya dola hamna semi autonomy, kujitegemea fulani, lakini taifa likiingia kwenye shida, mzigo unakuwa wa kwenu. Jitahidini sana kwa namna yote, kwa kutumia hekima na unyenyekevu wa hali ya juu sana, kushauri namna ya kuponya majeraha ya wananchi kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Narudia tena, vyombo vya dola, pamoja na kwamba hamna, naelewa kesi yenu kwamba hamna mamlaka, lakini jaribuni kwa unyenyekevu wenu sana sana kuzishauri mamlaka namna ya kuponya kwanza watu majeraha kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, kwa sababu mwisho wa siku ikitokea shida itawakosti nyinyi. Jambo la tano naloshauri, fanyeni kila linalowezekana kufanya angalau minimal reform. Chadema si wanadai reform? Kwanza mwachie Tundu Lissu, mruhusu angalau minimal reform ili wote waingie kwenye uchaguzi. Wapinzani wa Tanzania sio shetani, sio adui. Wanaishi kwa mujibu wa katiba na ni Watanzania, na Tanzania ni yetu sote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba vyama vya upinzani viko kikatiba na ni Watanzania na Tanzania ni yao. Ni muhimu kujua hivyo. Don't take opposition parties like enemies. They are not enemies. Waje tuwatandike, tunasonga mbele, tunajenga nchi ambayo haki ndio inatawala. Muhimu sana, fanyeni minimal reform. Minimal reform zenyewe mimi huwa nawasikiliza wakati mwingine. Kuna wakati wanasema tu bwana, mawakala wetu kule wilayani na kule kwenye majimbo wasiapishwe na mkurugenzi. Sio lazima kwenye reform tuguse tume. Mnaweza kufanya reform fulani fulani ambazo ni za chini, afu waingie, tufanye kazi na wao, tuwashinde, wao hana cha kufanya. Hebu nikwambie jambo moja, nisikilize sasa. Mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi, tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina, ungeingia? Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Nasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka. Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina, makamishna watano ni wateule wa Luhaga Mpina.
Unashua kwenye halmashauri, sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu. Utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi unaona? Huwezi kukubali. Hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground. Yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja. Halafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga mnashikana mikono, umenishinda, nchi inaendelea. Na huwezi kufanya hivyo kama huna maono. Lazima uwe na maono. Na lazima haya mambo yote yaanze kwenye misingi ya kuimarisha vyombo vya dola. Kama vyombo vya dola havijawa imara, huwezi kupenya. Kwa hiyo nawashauri muelewe depression yao. Wanaposema anayetangaza matokeo jimboni ni mtumishi mwandamizi wa serikali kwenye halmashauri pale, ama afisa utumishi, halafu na mkurugenzi mmoja, na mkurugenzi mwenyewe naye ni mtumishi mwandamizi. Hao wote ni wateule wa rais, utapenya. Kwa hiyo hiyo inawapa depression. Lakini kwa sasa hivi wanacholalamikia sio hiyo tume sana. Wanacholalamikia sasa hivi ni mambo ya chini huku, wakala wasepishwe na mkurugenzi, matokeo yatangazwe kwenye kila kituo. Kwa nini tusiwape hivi vya chini chini hivi? Tuwape hivi vya chini hivi vya wakala, matokeo vya chini chini, tusiguse tume kwa sababu muda umepita, alafu waingie ndani. Why can't you mind kwamba watu wote waingie ndani, tushindane wote kwa pamoja, baadaye tuwe na taifa zuri? Na wahakikishia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kama hamtasikia sauti hii mkaamua tu kuingia kwenye uchaguzi, bora liende, bora liende, mtaangukia pua. Na consequences huwa zinakuja moja kwa moja kwa waliopewa mamlaka ya chama. Lakini kuna mtu mwingine anasema kwamba askofu bwana, unaongea tu, bunge lenyewe lishavunjwa, haya yote ya reforms na kurekebisha sheria zitarekebishwaje wakati narekebisha sheria ni bunge? Niliongea kabla ya pale pia, niliongea kabla bunge halijavunjwa, nimeongea bunge likiwa limevunjwa, na nakupa pia na escape route. Kuna sheria ya Emergency Power Act fungu namba 6. Emergency Power Act fungu namba 6 kinampa rais mamlaka ya kututoa hapa tulipo. Kinampa rais mamlaka kabisa ya kutoa hapa tulipo. Kutangaza emergency, rais anatutoa hapa tulipo ili nchi iwe salama. Mimi nakushauri sana. Niliona baba askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Ruwa'ichi kwamba ametangaza maombi kwa Wakatoliki wote wa jimbo la Dar es Salaam waombe kuanzia tarehe 15 ambao ni leo, na mimi niliona mpaka tarehe 23 ambayo itakuwa ndiyo kilele. Wanaombea amani, wanaombea haki na amani. Ninawaomba na waumini wote wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania na duniani kote, tuungane na wao kuanzia leo siku ya tarehe 15, na sisi tuanze kuomba. Tuungane na wao tuombe mpaka siku ya tarehe 23. Of course Ufufuo na Uzima mnajua tumemaliza kufunga siku 20, tumeingia siku 40, tuungane na wao tena. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Na tujue kabisa tuna nchi hii tu moja ya Tanzania, hatuna nchi nyingine. Na hili jambo nataka kuambia wenye mamlaka, msipoangalia kule tunakokwenda ni giza. Narudia tena, msipoangalia kule tunakokwenda ni giza kabisa. Amkeni sasa hivi, sikilizeni mashauri haya. Sijisifu, sina desturi ya kujisifu, lakini mimi siongei jambo ambalo sijaliona mahali. Ukiniona naongea jambo, nimeliona pahali. Na hata watu wengine wanasema, ukiongea ongea sana utakufa. Mimi nakwambia nikiongea jambo nimeliona mahali. Na mpaka sasa hivi tume raise funds kwa mfano. Tume raise funds juzi juzi, matajiri wakubwa wametuchangia Chama cha Mapinduzi. Mimi silalamiki, lakini najaribu kujiuliza tafasiri ya wananchi ikoje? Wananchi wanaomuona mtu anaichangia CCM kwa mfano bilioni 20. Je, kiongozi wa TRA yeyote atakwenda kudai kodi pale? Hawezi.
Yaani mtu ametoa bilioni 20 kuchangia CCM. Je, viongozi wa TRA watakwenda kudai kodi kwa mtu yule? Mtu yule anakuwa Mungu mtu. Mtu amechanga bilioni 8, bilioni 1 na bilioni 1.7, atadaiwa yule? Mambo hayo hayaleti picha nzuri. Badala ya kuwa tunajenga chama tunaendelea kubomoa. Tena mpaka unawaona viongozi wengine, matajiri wengine ambao kwenye serikali nyingine walionekana kama wahalifu na wenyewe wanachangia. Hii haileti picha nzuri. Haya mambo kwenye vyama yapo, lakini angekuwa amefanywa kwa siri. We huwezi kuchangiwa na watu alafu watu waamini wale waliokuchangia eti wewe serikali wakiwa na jambo hutawashughulikia. Kwa mimi nawashauri sana, hali tulionayo ni si nzuri. Tusiingie kwenye, tusi advance mbele. Don't advance forward. Mimi nawaambia, narudia tena, usiendelee mbele. Nitarudi hapa tarehe 10, baada ya siku 10, maana yake tarehe 24 au 25 nitarudi hapa. Nitarudi kuja kuzungumza na wewe sasa maneno ambayo hutaamini. Hutaamini. Hutastaajabu. Na maneno hayo ninayo, lakini kwa sababu kwa kawaida Mungu anakuonya, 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 pale ikishindikana Mungu ndiye anatoa judgment. Na mimi nitakuletea maneno ambayo hutaamini. Lakini baada ya mambo haya ni ushauri kwa nchi na kwa viongozi wenye dhamana, tuyashike hayo. Tunataka kumwabudu Mungu, fungua makanisa, mwachie Tundu Lissu, tumia mamlaka za DPP kumwachia Tundu Lissu, na usiingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa imegawanyika. Unapigiwa kura na nani? Utashindaje? Una namna ya kushinda bila kupigiwa kura ambayo mimi siioni. Je, ukifanikiwa kushinda bila kupigiwa kura utaongoza watu ambao hawajakuchagua? Mambo hayo ya resonate kwenye akili yako na uyatumie sana. Baada ya maneno hayo niseme kudra za Mwenyezi Mungu zina nguvu kuliko bidii na hila za wanadamu. Tutashinda na Mungu atatushindia. Huo ndio ushauri wangu kwa nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.
Kwa habari, matukio na stori mbalimbali zinazotokea kila pande ya dunia. Sisi kama Stori za Kitaa tutakusogezea kila tukio litakalojili. Fuatilia mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Stori za Kitaa.